Kaka, dada amepatwa na nini? Mbona yupo chini? Alafu unamwona hali yake sio nzuri. Kuna nini? Mimi pia sielewi Sofia kilichotokea. Mimi nilinyanyuka tu hapa mbio mbio nikaa naondoka na gongo langu. Sasa nikasikia tu nyuma ananiita. Sikujua ni kitu gani kimetokea, nilisikia tu sauti ya kishindo. Nenda kachukue maji tumpepee, tumwagie. Nimeshampepea lakini haamki. Kachukue maji ya baridi, tumwagie haraka. Alafu itabidi tumpeleke hospitali. Si tunampelekaje? Mama hajarudi bado. Tukimpigia mama sasa hivi tutakuwa tunamsumbua. Mama atanilaumu sana. Kwa nini sijamwangalia huyu mgonjwa? Itabidi nimpigie rafiki yangu. Aje, yeye ni dokta. Aje kumwangalia, fanya haraka. Leta hayo maji. Fanya haraka. Basi sawa, ngoja nikachukue maji. Lakini huoni kwamba utamsumbua sana rafiki yako pia? Sasa hivi ni usiku. Utamsumbua tu, ungempigia mama yako akampeleka hospitali moja kwa moja. Ngoja nilete kwanza hayo maji. Haya sawa. Fanya haraka. Kachukue maji, Sofia. Kalete hayo maji, mambo mengine tutaongea baadaye. Alafu uje tumbebe, tumweke sawa. Tumkalishe hapa kwenye kochi. Ili rafiki yangu akija mkute yuko sawa. Fanya haraka.
Oya we boya, hebu fungua mlango hapa wewe, acha kulalalala. Kwani mimi niko nje hapa? Wewe unataka mimi nibakwe saizi? We fungua mlango, we ni boya tu, huna lolote.
Jamani Salma, ni nani huyo amekunywesha hizo pombe? Eh? Mbona umechakarika namna hiyo jamani? Pombe sio nzuri. Ona sasa ni vitu gani unazungumza? Uko ndani unaongelea uko nje. Akili hata haifanyi kazi. Alafu mimi tena boya. Da. Momari mimi jamani. Nani amekuharibu hivyo lakini? Siamini kama wewe ndo Salma wangu. Umebadilika sana Salma. Umetoka wapi saa hizi?
Nipishe mimi huko, huna maana wewe. Ungekuwa una akili, ungetafuta pesa za kunipenda mimi na kunihudumia. Toka, nipishe nilale, nimechoka mimi. Toka, nenda kule.
E Mungu, mbona huyu Salma amebadilika sana? Salma huyu sio yule Salma ambaye nilimkuta siku zile kwenye daladala akiwa hana msaada wowote na nikajitolea kumsaidia. Nikampatia kila kitu anachohitaji kwa muda mrefu kidogo, na baadaye tukawa wapenzi. Leo hii ananiona sina maana, ananitukana, anarudi nyumbani amelewa, anachukuliwa na magari. Da, mimi kwa sababu sina pesa sina maana tena kwake. Kweli siku hizi hakuna mapenzi kama hakuna pesa. Sijui kama ataweza kubadilika na kuwa yule Salma ambaye nilimkuta siku ile. Ni kwa nini lakini nimeangukia kwa mtoto mzuri lakini mambo yake ni ajabu ajabu. Naumia sana kwa kuwa amebadilika sana. Sijui nitawezaje kumrudisha awe kama zamani. Nitafanya nini mimi? Salhat, unajisikiaje na hali sasa hivi? Umelala vizuri? Umeamkaje? Unajisikiaje? Naomba uniambie tafadhali.
We Hashimu, kwani kuna nini? Na kwa nini uko huku chumbani asubuhi yote hii? Halafu nani kanibadilisha hizi nguo, mbona sielewi chochote? Mimi nakumbuka tu mara ya mwisho tulikuwa tumekaa pale sebuleni mimi na wewe tunaongea. Lakini ghafla sielewi kilichotokea, kuna nini?
Pole sana na nisamehe sana kwa kuwa nadhani mimi ndo nilisababisha yote hayo mpaka ukafikia kwenye hali uliokuwa. Tuachane na mambo ya jana. Naamini utakuwa umeamka vizuri, na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba uko vizuri sasa hivi na mtoto pia yuko na hali yake vizuri. Hajapatwa na shida yoyote. Ninashukuru sana kwa hilo. Hivyo uje ujiandae uweze kupata kifungua kinywa ili mwili wako uweze kukaa sawa. Umesikia?
Hashimu, mbona unijibu maswali nilokuuliza? Alafu pia unanichanganya. Kwani jana kilitokea kitu gani? Mbona hutaki kuniambia? Na nimekuuliza kuhusu hizi nguo, nani kanibadilisha? Mimi jana sikuwa nimevaa hivi.
Aha, kuhusu nguo wala hata usijali. Hizo nguo amekubadilisha Sofia. Kuwa na amani kabisa. Hakuna kitu kibaya kimetokea. Jana haukuwa tu unajisikia vizuri ile jioni, na ndio maana hukumbuki chochote. Ila hakuna tena cha maana zaidi cha kuongelea. Kila kitu kiko sawa sasa. Hivyo sioni kama kuna haja ya kuendelea kuongelea mambo yaliyopita.
Hashimu, maisha yangu yameharibika mno. Lengo la kubaki mjini baada ya kutoka kwa kina Rashidi ni kukutafuta wewe. Unisaidie tu na sio mambo mengine.
Inavyoonekana unajua mengi kuliko hata ambavyo nilikutana nayo mwenyewe. Na kuomba unieleze chochote kuhusu ile familia na unisaidie kama ambavyo uliniahidi ungenisaidia. Naomba tafadhali unielewe. Nieleze tafadhali, nisaidie.
Salhat, naomba usijali kuhusu hilo. Nitakuelekeza kila kitu kuhusu ile familia kwa vile nina lengo la kukusaidia tokea zamani. Nashukuru kwa kuona umuhimu wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Tusubiri nikishapona huu mguu vizuri, nitakwambia kila kitu.
We Hashimu, wewe unafanya nini chumbani kwa mgeni wa kike eh? Asubuhi yote hii.
Ah, kumbe ni mama. Mama, nilikuwa nimekuja kumjulia tu hali, hakuna kitu mama.
Huko ni kumjulia gani hali mwanangu asubuhi yote hii? Mko karibu sana, kwani unamfahamu au mimi sielewi? Na isitoshe wewe pia ni mgonjwa, unatakiwa pia kujuliwa hali, lakini wewe ndio wa kwanza kwenda kujulia hali wenzio.
Mama, basi inatosha. Mama, unavyoniona hapa, ukaona niko hapa na huyu mwanamke, basi ujue namfahamu vizuri, na achilia mbali kumjua, elewa ya kwamba mimi nampenda zaidi ya hata ninavyojipenda mimi mwenyewe. Kwani hata haya majeraha nilionayo mama, basi yote yalisababishwa na mapenzi yangu kwake.
Sasa kwa taarifa yako, naomba ufahamu, sikumleta huyu mwanamke kwa ajili yako hapa nyumbani. Nimemleta tu kwa sababu mimi ndio niliyemsababishia ajali. Na kama ulikuwa hujui, ukipona tu huo mguu na hayo maumivu ulionayo, babako kashakutafutia chuo huko China uende ukasome. Sitaki mazoea kabisa na huyu mtoto, yaani sitaki.
Mama, naomba nisamehe sana kama nimekukwaza. Mara nyingi nimekuwa nikimwambia Hashimu kwamba amenifananisha lakini hataki kunielewa. Kama nimekukwaza mama, mimi naomba niondoke, maana kama kunisaidia tayari ulishanisaidia na nakushukuru sana. Afya yangu iko vizuri. Ninaweza nikaondoka tu mama, nisilete tena matatizo katika nyumba yenu.
Wewe Salhat, kwa nini unaongea uongo? Yaani mimi kabisa nikufananishe wewe? Kabisa, nawezaje kukufananisha? Umepatwa na nini? Eti mimi nakufananisha hivi, nawezaje kumfananisha mtu nimpendaye? Kama macho yangu yalidanganya, basi moyo wangu haujanidanganya. Mimi siwezi kujidanganya na moyo wangu pia hauwezi kunidanganya. Kwa hivyo, naomba uache kutoa maneno ya uongo na useme kweli kama ni mimi Hashimu unayenifahamu na kijijini kwenu napajua. Usitaki kubadilisha mada hapa. Sawa, wala hata usimwogope mama yangu. Mimi mwenyewe najua jinsi nitaongea naye, sawa? Hakuna kudanganya kitu. Mimi na wewe tunafahamiana na unajua kabisa mimi nakupenda.
Salhat, kuna kitu umekifanya sijakipenda. Halafu Hashimu mwanangu, najua nimekuletea furaha yako. Na jana sijarudi nyumbani makusudi tu ili niweze kuwapa muda muweze kuzungumza. Lakini wewe Salhat, kuna vitu unabidi ujifunze sana.
Mama, ni kitu gani ambacho nimekifanya kimekuudhi? Naomba uniambie tafadhali.
Salhat mwanangu, una tabia ya woga ambayo imetokana na kutokujiamini. Salhat mwanangu, siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Unajaribu kuuficha ukweli ambao haufichiki kwenye uso wako. Ukitaka kupambana, hakikisha kuna vitu unaepukana navyo, sio vingine bali ni uoga na kutokujiamini.
Lakini mama, wewe umejuaje kama mimi nafahamiana na Hashimu? Ama dada Sofia yule dada wa kazi amekwambia kwamba mimi na yeye tunafahamiana?
Salhat, siku ambayo ulikuwa umepata fahamu kule hospitalini na ukanihadisia historia ya maisha yako, ndipo nilipofahamu kwamba wewe ndio mtu ambaye nilipewa kazi ya kukutafuta, lakini hiyo kazi nilikuwa sijaanza bado kuifanya.
Mama, ni mtu gani huyo alikupa hiyo kazi ya kunitafuta mimi?
Hakuna mwingine, ni huyo ambaye amekuja chumbani kwako asubuhi asubuhi, na hata kuumia kwake basi na wewe ndio sababu. Hashimu hana tabia ya kunificha kitu, kwa hiyo yote ambayo yametokea baina yenu alishaniambia na alinipa kazi ya kutafuta baada ya yeye kuwa kwenye hali hiyo unayomuona nayo.
Sasa mama, kwa nini hukuniambia siku zote hizo kama umeshampata Salhati wangu?
Ni kwa sababu nilikuwa nataka nikufanyie surprise mwanangu, na ndio maana hata jana usiku sikurudi nyumbani ili niweze kuwapa uhuru kati yenu. Nilijua tu ningerudi mngekosa uhuru wa kuongea mambo yenu, na ndio maana sikurudi.
Mama, nakushukuru sana kwa kunikutanisha na mtu ambaye ninaamini ni mkombozi wangu. Asante sana mama.
Salhat, wa kushukuriwa ni Mungu pekee. Bila yeye kutaka basi kamwe tusingeonana. Na kamwe usilaumu kwa kile ambacho kilichokuangusha. Wewe simama ili safari iendelee, na utambue ya kwamba hizo zote ni changamoto za maisha tu.
Mama, naomba tumsaidie Salhat na tuhakikishe wale wote ambao walihusika kumharibia ndoto zake wanafikishwa sehemu husika na haki yake iweze kupatikana na hatua ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Mama, nakushukuru sana kwa hii hatua ya kwanza, nakushukuru kweli mama.